Alright. Asante sana maridadi. Na ikiwa hapa basi, ndugu brother, wapenzi watazamaji, ikiwa ni kwa stara moja maridadi tena zaidi, tunakuingoria kwenye mwanzo mwanzo wa sinema shasha. Endapo kwanza title ya sinema Ravager, ndilo title kamili basi la horror sinema. Ala, na ikiwa ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema tunakuja kumpata hapa basi Chinese Commando namba basi anajulikana kama vile Gao Zifenga. Gao Zifenga ametumwa kwa mission. Sikiza, Gao Zifenga is a Chinese commando na ambaye hapa bila basi ameweza kutumwa kwa mission. Ala, na kwa hivyo akaweza kujiandaa vilivyo na kisha timu hapa bila shaka basi akaweza kuletwa kwa landing point. Na maana hapa bila shaka basi ameweza sasa kuweza kuanza kibarua rasmi kibisha. Na wakati aliweza kufika, kumbe anakuja kufanya operation mtazamaji, kwa territory za majangri fulani sasa. Anakuja kufanya operation kwa territory za magaidi fulani, na kwa hivyo wakati tuliweza kufika areas hizi akaanza wale majangri sasa. We Gao Zifenga, Gao Zifenga akaanza wale majangri, tazama, toka wewe. Na jamaa wetu ni hatari kubwa tena zaidi ikifika upande wa mkono. Huyu godhe basi kwa jina Gao Zifenga ni waya ya umeme. Kuchomoka bio bio. Kuchomoka hapa bila basi bio bio, kisa na maana hapa bishi aliweza kupata hapa, kumbe kuna majangili wengi tena zaidi. Lakini mtazamaji, najua unajiuliza maswali, wanaulizana nini? Yani ni nini namba basi wanaulizana? Ni kwa nini wanakibizana? Ni kwa nini wanauana? Na ni kwani ni nini wa hawa watu walifanyana ndio waanze kuuana? Najua unajiuliza maswali mingi sana tena zaidi. Mwanzo utaona venye na ambavyo jamaa wetu wanachomolewa kinyaunyau. Utaona venye ambavyo basi jamaa wetu wanachomolewa kinyaunyau, lakini na yeye anawafanyia wale magaidi majambo za ajabu. Ni kuwa ameweza kutengeneza hapa bila basi hadi Bob Kills. Ameweza kutengeneza hapa bila basi hadi Bob Kills. Magaidi kusema ni kufuata, wakakanyangazile makobora, kukanyangazile makobora zikawalipua vibaya sana sana sana. Lakini mtazamaji, najua unajiuliza iliendaje hapa bishi hawa watu wakaanza kupigana. Nikurudisha nyuma masaa 36 yaliyoweza kupita. Ala, nikurudisha nyuma masaa 36 namba basi iliyoweza kupita, ili tujue wanaulizana nini, ili tujue hapa bila shaka basi ni nani amekula mali ya mwenzake, tujue ni nani namba basi ameweza kusubua mwenzake. Mwanzo hapa sasa ndipo na ambapo tunakuja kumpata hapa bishi jamaa wetu Gao Zifenga. Gao Zifenga. We. Hey, haleluya. Ona msuri na macho avaia. We. Hapa mtu anaona msuri na macho, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Gao Zifenga alikuwa ametumwa hapa bila shaka basi area zenyewe hizi kuweza kuona kando basi mduzi fulani. Na unaona yule mduzi na yeye akona manzi chu, yani na mamanzi wengi tena zaidi. Mduzi mwenyewe ndiye huyo. Na amewekewa ulinzi baya makusha, lakini wale walinzi walianza kumalizwa na jamaa wetu hapa bila shaka basi Gao Zifenga. Gao Zifenga akaanza kuwamaliza wale walinzi. Huku sasa nako mdozi anaonyeshwa utamu na macho live and direct. We, yuonyeshwa utamu na macho live and direct. Toka, unashika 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 nani walika yako? Jamaa wetu Gao Zifenga. Gao Zifenga. Mdozi ako upande wa ndani, lakini hana habari kwamba na kwetu upande wa nje kumewaka moto. Hana habari kwamba na kwetu upande wa nje magaidi wake wanaonyeshwa maneno, wanafanyiwa majambo za kama vile ni msuri tu kanataka, yani kanasikizwa. Walala yai. Unataka kalugami kidogo hivi. Hapa kuna jamaa na babasi ameweza kuzubaishwa. Mitambo ikaweza kuzubaishwa stara kama hiyo basi na moshi. Ala, akatumia mitambo, yani akaweza kutumia moshi kuweza kuzubaisha masoja wenye na ambao wako area zenyewe hizo. Why? Na ukipita karibu na yeye anakufanyia majambo za jamaa wetu Gao Zifenga. Gao Zifenga. Ukipita karibu na yeye anakufanyia majambo za tazama. Right on time. Ai, kamaze Kenya msuri kakaweza hapa bila shaka basi kujificha. Mwanzo akameona hapa kumeharibika. Hapa kumeharibika aisee. Aya.
Mtu naye anashindwa ni kiadu maroira tabura. Kwa nini watu wanaaguka aguka hivyo kutoka juu? Kwani kunaenda namna gani? Mzee, shida ukiuliza kunaenda namna gani na kumekujwa. Hey, kwani kunaendaga aje?
给我。
Toa chenye na ambacho nimekujia mzee. Mzee, unajua chenye na ambacho nimekujia, na kwa hivyo nataka unipatie faster faster. We, mzee hakubonga basi akaweza kupeana bio bio. Lakini hata baada ya kupeana alipigwa risasi na kisha kumalizwa basi na jamaa wetu Gao Zifenga. Alipigwa risasi star kama hiyo kumalizwa na jamaa wetu Gao Zifenga. Oi, Wahito hakuamini kuona venye na ambavyo basi watu wamefanyiwa area zenyewe hizo. Hakuamini kuona venye na ambavyo basi watu wameweza kufanyiwa area zenyewe hizo. Mwenye kufanya kile kitendo sio mwingine wala ukipenda hapa basi ni jamaa wetu Gao Zifenga. Gao Zifenga anafanyia kikosi cha kiserikali kazi. Sikiza, anafanyia kikosi cha kiserikali kazi, na hapa basi yeye anatumika hasa zaidi kama mamuruki. Unaona? Anatumika kama mamuruki, na kwa hivyo ukiwa mamuruki lazima hapa bishi uweze kuwa fiti. Na kwa hivyo jamaa wetu anakuja na kisha tima basi na kuandalia mazoezi disi nyingine. Mtazamaji unasemaga unakosea. We, cheki mazoezi na babishi jamaa wetu anakuandalia Gao Zifenga. Lakini mtazamaji, jamaa wetu Gao Zifenga, kuna kitu fulani na ambacho hapa basi kuna mtu fulani na ambaye huaga ana kumbuka sura yake. Na ajabu ni kuwa yule mtu ni mwanaume, na ni gumu sana mtazamaji mwanaume kukumbuka hapa basi sura ya mwenzake. Unaona? Ni vigumu sana mtu kukumbuka sura ya mwanaume mwenzake. Most of the time unapataga wanaume wanakumbuka story kuhusiana basi na mamanzi wao. Na kisha timu sasa tukuje kumpata Dai, Mr. Dai. Mr. Dai. Mr. Dai mwenyewe ndiye huyu, ndiye namba basi anasimamia hapa basi ukipenda zaidi kikosi chenyewe hichi shasha.
戴先生，
马上联络高志峰，
Mr. Dai ndiye president wa hichi kikosi.
是。
Ala, na mtazamaji nataka ushike, ni kikosi cha kiserikali. Hichi ni kikosi cha kiserikali, lakini kinapatiwa hapa basi nini? Kinapatiwa wanajeshi na ambao basi wameweza kupatiwa training ya kipekee.
介绍
Na hapa ndipo na ambapo basi Gao Zifeng aliweza kuitwa na huyu Mr. Dai. Akafahamishwa kuna huyu daktari basi kwa jina la Dr. Wei, na Dr.
气象学
Wei aliweza kutengeneza hapa basi mtambo wa satellite na ambao basi unajulikana kama vile God of Wind.
有的卫星，
Na ule mtambo ulikuwa umeweza yani ulikuwa umepangiwa kuweza kutumika hapa basi kwa kusaidia mambo ya global weather na kadhalika na kadhalika.
风神魏博士
Unaona? Ilifaa iweze kutumika basi na mambo ya global weather na kadhalika na kadhalika.
高的敌龙先生，
Lakini sasa ingeweza kutumika bado kama silaha. Na sasa Dr. Wei wakati na ambapo alikuja kwetu tukaona yenyewe ule mtambo ni wa maana.
绰号
Na kwa hivyo tukaamua kuuhamisha hapa tuupeleke pahali na ambapo ni safe.
多的目，
Wakati mtambo ulikuwa unasafirishwa, Dr. Wei na kikosi chetu wakaweza kuvamiwa na majangili na ambao basi tunaamini wanaongozwa hapa basi na huyu Zoba.
其生意是毒品
Zoba. Na jamaa wetu akakumbuka wakati aliweza kuona picha yake Zoba,
自己
kuna kitu na ambacho basi anakumbuka kumhusiana hapa bishi yule kadhaa kwa jina Zoba.
藏身处，
Kuna kitu na ambacho huaga anakumbuka kuhusiana basi na yule kadhaa kwa jina Zoba.
目前藏身的岛屿。
Olele yaye. Alright. Ikawa hapa bishi jamaa wetu sasa akaweza kufahamishwa namna gani Zoba ni mtu na ambaye anajihusisha basi kwa shughuli za kiugaidi, kuuza masilaha, human trafficking na kadhalika na kadhalika.
你的任
Na sasa ameweza kumteka nyara Dr. Wei.
务为你选定的登
Amemteka nyara Dr. Wei, na Dr. Wei ako na mtambo na basi unajulikana kama vile God of Weed.
陆之后，卫星
Na ule mtambo unafaa hapa bishi kuwa wa dhamana sana tena zaidi. Na sasa uko mikononi mwake hapa basi yule kadhaa basi kwa jina la uko mikononi mwa yule gaidi.
盘居在岛中，
Gaidi mtazamaji na ambaye unasikia amekuwa akifanya uraguzi wa masilaha na kadhalika, basi gaidi kwa jina Zuopa.
马上。
Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kupatiwa kibarua aweze kuingia basi kwa ile island. Island na ambayo hapa basi iko chini ya majangili wake Zuopa.
你究竟
Aweze kumake sure kwamba na kweti ameweza kumwokoa Dr. Wei, na juu ya hivyo aweze kuchomoka hapa basi na huo mtambo wa God of the Weed.
之间
God of Weed yani Basha. Aweze kuweza kuchomoa hapa basi ule mtambo wa God of Weed. Mtazamaji, na kuonyesha Ni nini na ambacho basi kilikufanya jamaa wetu aanze kupiga watu marisasi kwenye mwanzo mwanzo wa sinema? Mwanzo tulipata akipiga watu marisasi bure tu.
我觉得
Sasa mimi nakuonyesha yeye, he is an agent.
格翻
Yeye ni agent, ni mercenary basi wa kikosi cha kiserikali, yani organization ya kiserikali na ambayo basi inaongozwa na huyu Dr. Dai, ama ukipenda zaidi Mr.
同学
Dai.
点路大师。
Kwa hivyo jamaa wetu akaweza kupatiwa kibarua, mtazamaji, aweze kuingia hapa bila shaka basi kwa ile island namba basi inajulikana kama vile Dio Island, na kisha hatimaye amuokoe Dr. Wei na aweze kuokoa hapa bishi ule mtambo kwa jina la God of Wind. Lakini mtazamaji, kuna yule respondent wake jamaa wetu na ambaye namwambia jamaa wetu, ai, siku hizi Fafara umebadilika sana, kuna venye na ambavyo basi umeweza kubadilika tena zaidi. Lakini jamaa wetu akawachana na yeye na kisha tume basi akachomoka. Ndugu brother wapenzi watazamaji, hapa kuna kitu na ambacho nataka utazame na utazame proper. Huyu ni jamaa wetu akiwa kwake manyumbani. Unaona? Huyu ni kijana wetu akiwa kwake manyumbani, Gao Zifeng. Na akaweza kutembelewa hapa barishika basi na yuyu. Wewe.
人家大
Ndiye huyu Scarface.
苦的给你送走，
Scarface mwenyewe ndiye huyu.
好心功夫。
Ah, yo man. Scarface aliweza kumletea hapa barishika basi ukipenda zaidi ukipenda zaidi breakfast. Walele yai. Kwa nini analetewa breakfast? Especially kwa nini aletewe breakfast na mtu kama Scarface? Ila mtazamaji, kuletewa na yani breakfast na mtu kama Scarface sio mchezo. Mwanzo unapata yule jamaa pia ni mtu na ambaye ako na jina lake. Sasa utashindwa itakuwaje na kuja kuletea mtu hapa bishi breakfast. Lakini mtazamaji, ni kufahamishe kinagaubaga, huyu Scarface anadiriki basi na mitambo hapa barishika basi ya games. Unaona, ni mtu na ambaye basi anauza games, mitambo ya PS na kadhalika na kadhalika, mitambo basi ya 3D, HD, whatever D, WD. Unaona? Games za aina hiyo. Na kuna moja namba basi aliweza kumletea hapa bishi jamaa wetu. Kuna moja namba basi aliweza kumletea kijana wetu Gao Zifenga. Na Scarface akachomoka. Jamaa wetu Gao Zifenga yeye enyewe akadai hapa bila shaka basi huu mtambo ni mtambo namba basi umeweza kumsaidia mwanzo hapa bishi unamkeep busy. Unaona? Unamkeep busy. Na mtazamaji, kuna kitu na ambacho basi jamaa wetu anakumbuka. Kuna kitu na ambacho jamaa wetu anakumbuka. Anakumbuka wakiweza kupata ajali stara kama hiyo wakiwa na bibi yake. Unaona? Anakumbuka akipata ajali design kama hiyo wakiwa na bibi yake. Jamaa wetu Gao Zifenga.
喝酒你还
Na tangu siku yenyewe hiyo, huyu gadhee basi kwa jina la Scarface amekuwa akimuongelesha sana. Mwanzo ukweli wa maneno ni kwamba na kwa jamaa wetu alipotezaga mke wake kwa ajali ya barabarani. Unaona? Alipotezaga mke wake basi kwa ajali ya barabarani. Na sasa yeye akajilaumu kwa kifo cha bibi yake, kisa na maana alikuwaga anatumia simu wakati na ambapo ana drive. Kwa hivyo yeye anaona kweli ndiye namba basi aliweza kusababisha kifo cha mke wake. Na kwa hivyo akawa ni mtu ambaye sasa amegeuka na kuwa mraibu wa pombe, lakini akaweza kuongeleshwa basi na yule kadhaa kwa jina Scarface. Scarface akamwambia, Vavara, hii ukitaka kujua style za mayo basi kama ni kushow style na jaro za mayo. Unaona? Ukitaka kujua style za mayo kama ni kushow jaro za mayo. Akazidi kucheza ile game. Mtazamaji sikiza. Akazidi kucheza ile game. Mimi sitaki mseme ati ati mara ikaenda ikawa. Mimi nataka tu niwafahamishe mapema mapema. Chenye tunaona hapa mtazamaji ni game. Unaona? Hii ni game yenye namba basi tunaona, na mwenye namba basi anaicheza ni jamaa wetu Zhao yani Gao Zifenga. Wa wala yaye. Lakini mtazamaji utaona hapa bila shaka basi kwa ile game kuna story tofauti. Unaona? Kuna story tofauti. Mwanzo tumeweza kupata hapa ndio huyu jamaa wetu, ndio huyu kijana wetu. Ala. Ashalala. Tumeweza kupata kwa game kuna vitu na ambazo basi anaona, lakini nimekufahamisha alipotezaga mke wake kwa ajali ya barabarani, na ni yeye alikuwa hapa bishi anaendesha gari ile dinga. Tangu siku yenyewe hiyo akawa hapa bishini ameweza, yani anatembelewa basi na ile kadhaa kwa jina Scarface, na Scarface anamletea vitu na ambazo basi zitaweza kumsaidia kuweza kutoa mawazo hapa bishi na kutoa, yani kuacha kujilaumu kutokana hapa bishi na kifo cha mke wake. Hata hivyo jamaa wetu hapa ndipo na ambapo basi aliweza kutumwa kwa mishona na akaweza kufahamishwa aweze hapa basi kuingia area zenyewe hizi kwa territory zake huyu Gaobao, na kisha hatimaye aweze kumwokoa Dr. Wei na aweze kuokoa, yani kuweza kuretrieve hapa basi yule mtambo kwa jina la God of Wida. Asante sana Omari Dadi.
放那儿就行了，都给我利索点。
Hebu tukuje sasa mtazamaji kupata kampa la kimagaidi shisha. Na huyu ndiye Dr. Wei. Dr. Wei akamwambia tafadhali, mimi ndiye na ambaye niliweza kutengeneza ule mtambo God of Wind.
你在
Wachilia wenzangu waende. No lera. Unaambia nani wewe mzee? Ukijaribu kuongea tena nitakutoboa jicho. No igua. Hala. Kabwe wa kwenda kabisa. Wewe. Mimi naitagwa Jaki wa Mchaga. Toka la nogo wewe. Mimi naitagwa Jaki wa Mchaga. Na lazima mnitabue. Ala. Olele yai. Jaki kuchoka upande, yani kuchomoka upande wa mchanga. Yeye anajigamba kujigamba. Kumbe ndiye naibu yake hapa barashika basi Zuoba. Zuoba ndiye kiongozi wa hichi kikosi cha kimajango rishasha. Ni kikosi na ambacho basi kinahusika kwa kuuza masilaha, human trafficking na kadhalika na kadhalika, ugaidi wa kila aina. Hawa wanajihusisha nao. Unaona? Wanajihusisha basi na biashara zote za kiujangri hawa magaidi wake Zaoba. Zaoba yani. Na sasa Zaoba mwenyewe ndiye huyu. Huyu sasa ndiye Zaoba. Na unaona anavuta motongi ambao na machizo. Yuavuta motongi huyu Zoba. Walele yaye. Kumbe sasa baada ya kuweza kumteka nyara Dr. Wei, baada ya kumteka nyara Dr. Wei na baada ya kuweza kuchukua hapa basi ule mtambo mtazamaji na basi unasikia unajulikana kama vile God of Wind. Huyu gaidi kwa jina Zoba alikuja kaamua kutoa hotuba. Serikali, mimi ni rafiki, haleluya. Na mimi urafiki wangu na nyinyi ni urafiki na ambao utaishi na utadumu miaka nenda miaka rudi. Kulingana na urafiki wetu, sisi ni watu na ambao tunafaa kushikana, kuambatana, kukamatana na kuigiana. Yaani ni juu ya urafiki yetu, urafiki yetu ni ya miaka mingi sana. Na urafiki yetu haitaisha kesho. Na sasa kwa sababu ya urafiki yetu, kuna mtu niko na yeye hapa anajulikana kama vile Dr. Wei. Na juu bado ya hii urafiki yetu, Dr. Wei ako na mtambo na ambao unajulikana kama vile God of Weed. Na sasa nataka kwa sababu ya urafiki yetu, kwa sababu ya hii urafiki yetu, nataka nyinyi serikali muone vitendo za urafiki na ambazo nataka kuweza kutenda. Ninataka kutenda vitendo za urafiki. Akaweza kuchukua ule mtambo mtazamaji. Mtambo wenyewe unajulikana kama vile hapa basi God of Wind. Akaweza kuutumia hakika, na unatumika hata kama silaha. Unaweza vile vile basi ukaweza kutumika kama silaha. Sasa wakati aliweza kuchukua hapa basi akaweza kutumia ule mtambo. Tazama madhara na basi ilikuja kuletwa na ule mtambo. Unaona hapo mtazamaji, kuna hadi hitilafu ya picha, kisa na maana ule mtambo ni very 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 powerful. Cheki majani ikaanza kukauka stara kama hiyo. Ikaanza hapa basi kukauka, binadamu wanakauka, mawe inakauka na kadhalika na kadhalika, majani inakauka stara kama hiyo. Ambayo anacheza basi na ule mtambo kwa jina God of Wind. Hii yote naifanya hii yote kwa sababu ya urafiki yetu mimi na nyinyi serikali. Na kama mnataka hii urafiki yetu idumu, niwache kuua watu. Haya, unagoga kiongozi ukaliga munene, unanigoga na mimi ndiye mdozi Dr. Wei, unanigoga na mimi ndiye mdozi, na unasikia mimi ni rafiki ya serikali. Kwa sababu ya kudumisha huu urafiki, ningetaka serikali muweze kunipea kakitu ili niwache kuua watu. Otherwise mumeona mtambo na ambao niko nao na mumeona madhara na ambao basi unaweza ukasababisha.
Hapo sasa mtazamaji, kukawa kubaya sana tena zaidi. Mwanzo huyu Mr. Dai hapo ndipo na ambapo basi aliweza kuitwa na serikali na akafahamishwa lazima hapa basi huyu kadhaa kwa jina Zuoba aweze kuonwa kando. Na baada ya kufanya msho hivyo, akaweza kumtuma kijana wetu Gao Zifenga, akaweza kumtuma jamaa wetu Gao Zifenga. Sasa kijana wetu alikuja hadi kwa lile kampa la wale ukipenda zaidi hapa barashika basi wale wana yani wajangili wake huyu Zuoba.
是你们逼我的。这一次小小
Kawaambia mimi nataka urafiki yetu idumu.
够得到你
Mimi na nyinyi serikali ni marafiki. Hata kama mimi mnanitaka jambas, mimi na nyinyi ni marafiki. Ha? Na sasa ili kuweza kudumisha urafiki yetu, mimi nataka serikali mnipee kata kitu kama yani bilioni kama 10 hivi. Moja moja hivi muhesabu hadi ifike 10. Moja moja hadi ifike 10. Sasa hapa ndipo na ambapo basi kuliweza kuharibika na kukaweza kuitishwa mkutano ya Zoom.
刚刚在执行，
Unaona? Wakaweza kuitisha mkutano ya Zoom.
没想到卓霸会来这么一出。
你有把握一日之内
Mr. Dai akadai kwamba na kweti ameweza kutuma best of the best mercenaries na basi yako na yeye aende akahakikisha kwamba na kweti basi ameweza kukabidhiana na nani? Ameweza kukabidhiana na Heri Jitu basi kwa jina Zuoba.
撤销行动，我们安排火力。
Serikali ikadai itabidi mufanye bio bio, otherwise hapa kutaweza kuharibika.
大部队
Na ili kumzubaisha huyu Zuoba, wacha tumdanganye kwamba na kweti tutampatia 1.5 billion.
之内给我取回风神。
Ya, mwambie tutampatia 1.5 billion ili kuweza kumzubaisha. Lakini mtazamaji, utapata hapa bila shaka basi kwa territory zake Zuoba kuna sasa sniper, kuna sniper. Sikiza, hapa kuna watu wawili mtazamaji, kuna jamaa wetu Gao Zifeng na sasa kuna sniper. Ni wakati Zuoba analetewa ripoti ati wanapatiwa 1.5 billion. Atake 1.5 billion. Hey, hivi ndivyo mtu anatajirikaga serikali. Hey, mmefanya vizuri, lakini nilikuwa nimewaambia mhesabu milioni moja moja, yani bilioni moja moja hadi zifike 10. Sasa mnanibeba utoto. Mimi mzee ako na devu, mimi mzee anaitaka waniko. Mnanibeba wana nie, mkagua wana nie. Serikali, mnajua urafiki yetu imekuwa ya mwaka nenda mwaka rudi. Mnajua urafiki yetu imekuweko miaka nenda miaka rudi, na nataka urafiki yetu idumu. Na kudumisha urafiki lazima mkae mkinilipaga. Lakini punde si punde akaweza kuwekewa video upande wa Rovash, huku akiulizwa, why did you kill an innocent child? Kwa nini uliua mtoto mdogo? Haya, wakashindwa, kwani kunaendaga namna gani? Kwani kunaenda namna gani? Lakini mtazamaji, wakati na ambapo hapa bila shaka basi Dr. Dai aliweza Mr. Dai aliweza kuona kale katoto akastuka. Sikiza mtazamaji, kwa skrini yake huyu gaidi kwa jina Zoba kumewekwa video na ambayo inamuuliza why did you kill an innocent child? Kwa nini uliua mtoto mdogo? Akaanza kudai ameua watoto wengi sana, kwa hivyo hakumbuki ni mgani mwenye na ambaye wanaongelelea. Mimi nimeua watoto wengi sana na siogopi, na hata ukijitokeza nitakupa risasi ya kichwa. Unasema hauogopi, hauogopi, hauogopi kitu gani? Akapigwa risasi ya kichwa, kisha tuma hapa bila shaka basi kuonwa kando. Naibu yake akaweza kuchukua hapa bila shaka basi ule mtambo wa God of Weed, na kisha hatimaye wakaamua kuchomoka. Ai, jamaa wetu akaona hapa kuna commotion. Akaweza kuona hapa bila shaka basi kuna commotion. Already tayari basi mdogo wake ama ukipenda naibu yake yule gaidi ameweza kuchukua ule mtambo na sasa ni kuchomoka, anachomoka. Na jamaa wetu na yeye ni mission yake kuweza kumwokoa maana basi ameweza kumuokoa Dr. Wei, na vile vile aweze kuchomoka hapa bila shaka basi na ule mtambo wa God of Weed. We, hapo napo kuna mwanamke na ambaye hapa bila shaka basi ni sniper. Kuna mwanamke na ambaye ni sniper na ambaye basi anakuingilia design nyingine mtazamaji ya kinyama. Kuna mwanamke na ambaye basi ni sniper na anakuingilia design nyingine unasemaga unakosea. Jamaa wetu na yeye anafuata magaidi. Mwanzo anamtaka Dr. Wei na ako na uhakika Dr. Wei ako ndani ya hili dinga la hawa majangori. Ana uhakika kwamba ni basi Dr. Wei ako ndani ya hili dinga la hawa majangori shisha. Why? Ala. Ikawa ndivyo hivyo. Hii sasa ni kufuatana. Na mtazamaji, tunaona yule sniper na yeye basi ameweza kuchukua route B. Jamaa wetu akawachiwa hard grenade. Kuachiwa hard grenade. Yeye na yeye ni nani? Akaikulia githugu. Unaona?
Akaikulia githugu. Yule sniper na yeye sniper akalenga na kisha timu basi kumweza kuona kando yule kadere, akampiga risasi ya kichwa basi yule kadere. Kadere kuisha maneno. Basha. Sniper anamtaka huyu sasa Dr. Wei. Jamaa wetu vile vile ako na hoja basi na Dr. Wei. Ako na hoja na huyu Dr. Wei. Dr. Wei. Dr. Wei namna gani tuchomoke? Lakini kidogo hivi. Sasa hapa ndipo na ambapo basi mtazamaji, jamaa wetu aliweza kuonana na yule muuaji na akampiga risasi ya bega. Aliweza kumuona hapa bila shaka basi yule sniper na akampiga risasi ya bega. Mwanzo hajui huyu ni nani, hajui huyu sniper ni nani, na yeye ako hapa on a mission. Jamaa wetu ako hapa on a mission. Yeye amekuja kumwokoa Dr. Wei. Dr. Wei, mimi ni agent wa serikali, nimekuja kukuokoa hapa bila shaka basi wewe na hii God of Wind.
行动处的救援人员。
Tuchomoke bio bio. Ai, unawezaje kusema ati wewe ni agent wa serikali na hakuna kitambulisho? Kabla hatuna wakati wa vitambulisho. Punde si punde, yule mwanzo mtazamaji basi akaweza kumhanda jamaa wetu stare kama hiyo. Kuhandwa stare kama hiyo, kuna kitu jamaa wetu alikumbuka. Manze kumuona alimuita jina. Sweetheart, ni nini unafanya hapa? Jamaa wetu akamkumbuka manzi, idakuonete ku. Nilikuonaga wapi? Manze kamwambia mimi ni bibi yako. Ati bibi yangu. Ah, kwani watu mnavutaka bangi na waharibikia ama namna gani? Mimi sina bibi. Manze kamwambia hebu tazama, hii ni tattoo na ambayo mimi na wewe tulikuwaga hapa bishi tumeweza kujichora. Hii ni tattoo na ambayo tulikuwaga tumejichora mimi na wewe. Hebu itazame. Ni maneno yake hanini. Kukumbuka na kumbuka kidogo lakini ai. Punde si punde magaidi wakachomoka. Sasa magaidi kuchomoka, Dr. Wei wakaenda saidi moja basi na nani? Na yule manze basi kwa jina Lina. Lina wakaweza kwenda yani kimoja basi na yule Dr. Wei. Naye jamaa wetu akachomoka hapa basi na God of Wind. Unaona? Akaweza kuchomoka basi na yule mtambo basi kwa jina God of Wind. Why? Cheki magaidi na wao. Gafudha sasa ndiye amebakia kuwa mdozi. Ah! Napigwa mkifanya nini? Mnajua sasa mimi ndiye kinara, mimi ndiye mdozi kamili. Napigwa mkifanya nini? Na hapa mtazamaji, ndipo na ambapo hapa bila shaka basi huyu correspondent wake jamaa wetu alianza kuchunguza kale katoto kalikuwaga nani. Unaona, anataka kujua kale katoto kalikuwaga ni nani. Wakati alichunguza alistuka. Mwanzo alipata huyu ni mtoto wake jamaa wetu.
高志峰认识。
Ai? Akashindwa sana, kwani kunaendaga aje hii dunia? Yeye venye na ambavyo anamjua kijana wetu hapa bila shaka basi Gao Zifeng hamjui na mtoto, lakini sasa kwa record kunaonyeshana kwamba na kwa jamaa wetu ana mtoto.
他好像关闭了通讯和定位系统，我联络不到他。
大家听着，魏博士现在下落不明，你们抓紧搜索岛上所有能用的监控探头，想办法黑进去。我要看到岛上现在一切发生的情况。是。
Alright. Asante sana. Walele yaye. Ikawa ndivyo hivyo. Kumbuka mtazamaji, hapa bila shaka basi Dr. Wei waliweza kuandamana basi na yule manze kwa jina Alina. Naye jamaa wetu akahepa kivyake. Lakini tangu aweze kumuona Lina, ameanza kupatwa na flashback wakiwa na yule manze kwa jina Alina. Sasa anashindwa, nishawahi muona wapi huyu dem na kwa nini anasema kwamba na kwati mimi ni bwana yake? Kwa nini anasema ati kwamba na kwati mimi ni bwana yake?
风神一到手上，
Akaweza kufahamisha mdozi kwamba na kwati basi ako na God of Wind.
画面。
Unaona ako na ile God of Wind. Lakini sasa haiwezi ikatumika hapa bila shaka basi kama Dr. Wei hayuko. Na kwa hivyo jamaa wetu akafahamishwa ni vizuri uko na God of Wind, lakini sasa tunataka hapa bishukue paka na yule Dr. Wei.
被杀，
Tunataka hapa bishukue na yule Dr. Wei.
女人的孩子被卓霸杀害，他是为了复仇。高志峰，你竟然还活着！
Jamaa wetu akadai Dr. Wei wameweza kuandamana hapa bila shaka basi na mwanamke fulani na ambaye aliweza kuinterfere na shughuli zangu. Akaabua mtu yote na ambaye atakuja kuinterfere na mission yako, piga risasi ya kichwa, umuulizage baadaye yeye ni nani. Unasikia?
Mtu yote na babasi atakuuliza maswali, unampiga risasi ya kichwa kwanza na kisha tume hapa bishi mnaongea baadaye. Sasa jamaa wetu akashindwa, utawezaje niambie nipige mtu risasi kwanza ati halafu tubonge baadaye? Hapa ndipo na ambapo Mr. Da
魏博士跟着他不见了。
你行动的时候我都听到了。
我现在脑子很混乱。
志峰，还能继续执行任务吗？
Mr. Dai aliweza kumwongelesha jamaa wetu.
上岛经
Akamwambia mtambo na ambao uko nao ujue ni mtambo wa dhamana sana tena zaidi. Na ujue kuna vikosi zingine na ambazo zinaweza zikataka ule mtambo. Kuna vikosi zingine na ambazo ziko na hoja na ule mtambo.
记忆有关。
Kwa hivyo fanya hivi. Fanya hivi. Hakikisha umeweza kumpata Dr. Wei. Urudi na yeye kwa base. Na kabla hao na ambao wanajaribu kukuigiza box, ujue ni wauaji, wametrainiwa kuigiza wanaume kama wewe box, inaitagwa honey trap. Unaona? Inaitagwa honey trap. Kwa hivyo ujichunge sana basi kuweza kuingia kwa honey trap. Wewe hakikisha umeweza kurudi basi na huo mtambo manyumbani. Otherwise ukijaribu kuingia box, ujue itakuwa ni story nyingine tofauti zaidi. Ujue itakuwa ni story nyingine tofauti tena zaidi, kisa na maana hapa basi itakuwa too late kuweza kunotice kwamba na kwati basi wale watu waliweza kukutumia vibaya.
再带回来。
Naam.
我要被
Lakini mtazamaji, ukweli wa maneno ni kwamba na kweti hapa bishi jamaa wetu yeye mwenyewe hakika ameanza kuchanganyikiwa.
这个女人和爸
Amechanganyikiwa. Mwanzo Manze amemfahamisha kwamba na kweti yeye ni bibi yake. Juu ya hivyo jamaa wetu anapatwa na flashback wakiwa na yule dem. Lakini sasa mdozi naye anamfahamisha ati kwamba na kweti huyo dem ni muuaji kutoka kwa kikosi kingine, na kwa hivyo jamaa wetu asijaribu kuingia kwa mtego wake. Sasa jamaa wetu anashindwa. Kama ni muuaji wa kikosi kingine, kwa nini basi niko na flashback na yeye? Ha? Kwa nini napatwa na flashback hapa basi tukiwa na yeye? Dr. Wei wako bampa tu bampa basi na manzi wetu Lina. Na hii sasa ni Said the other. Said the other. Ai, Dr. Wei wako bampa tu bampa basi na manzi wetu Lina. Walele yaye. Na bado kile kikosi cha kimajangili bado kinazidi kufuata. Bado kile kikosi cha kimagaidi bado kinazidi kufuata, na kwa hivyo itabidi basi waweze kuwa waangalifu tena zaidi. Mwanzo anytime wanaweza fanyiwa kitu inaitagwa kuhithukirwa. Unaona? Kuhithukirwa ina maana hapa basi wanaweza wakavamiwa bila kutarajia. Walele yaye. Sasa Manza juu amepigwa risasi ya bega, aliamua kuchomoa ile risasi. Cheki. Dr. Wei anamuuliza, we, ni nini unafanya? Akadai nataka kutoa risasi. We, goja, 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 goja. We.
好意啊！
Hicho kisu chote unataka kuweka kwa mwili? Manza akamwambia hii hata ni kidogo. Eh? Nakumbuka juzi kuna mtu alikuwa amenidunga roho. So mimi nilienda nikachukua dhururu, nikakuja nikapasua kifua, nikatoa chenye kilikuwa kimenidunga.
谢谢你杀了。
Kabla wacha ujinga, utakufa. Okay, wewe urage. Kama hivyo ndivyo nataka, okay, continue, proceed. Kama ndivyo nataka, basi jiue. Mimi sitakubembeleza tena. Sitakubembeleza. Unawezaje ingiza kisu kwa mwili ati utoe risasi? Enyewe manzi wetu akacheki akaona huyu ni daktari anamwambia hivyo. Kwa hivyo itabidi basi aweze kutulia. Unaona? Huyu ni daktari, si ati ni mwenda wazimu ama mvuta bangi. Hapana, huyu ni daktari anamwambia venye na ambavyo unataka kufanya utajiumiza. Uko anamwambia kama ni kuguza basi unaguza kabisa, unafinya kidonda, risasi inaruka. Ha? Na shida hapo ukibebeleza bebeleza kitu gani? Bas akachukua twiza kisha akaamua kutoa risasi. Cheki Dr. Wei. Mimi sitaki kuona. Sitaki kuona. Manze akachukua twiza kisha akachomoa ile risasi. Ala, aliweza kuchomoa hapa basi ile risasi stara moja maridadi sana. Naye sasa huyu Gafudha kai. Elewa sasa ndiko kamdozi shasha. Mnajua mimi ni nani sasa? Mimi sasa ndiye kusema. Mimi ndiye kinara. Mimi ndiye kiongozi. Mimi ndiye senator, governor, MCA, kila kitu ni mimi. Huh? Wewe.
Na kumbe sasa wameanza kuletana juu, mwanzo hawajui ni nani na basi atakuwa mdozi. Unaona magaidi wanasema okay, wewe huwezi ukaongoza mtu, pengine ukuwe kiongozi wa siafu. No utongoririe thuraku. Oh! Unajua mimi naitagwa Gafudha. Na mimi sio mtu wa kuchezewa.
多少钱你们都知道。
Kama mtu yote mwenye na ambaye hataki kuwa saidi yangu ajichunge sana. Otherwise naweza nikakasirika niwaue vibaya sana. Gafudha anataka kubakia kuwa kiongozi na hapa ameona kuna competition. Unaona? Anataka kusalia kuwa kiongozi na hapa ameona kuna competition. Fora hizi bas hana nginya turage mundu. Hapa lazima tutaua mtu. Mimi nataka kuwa kiongozi, we kuja hapa. Najua vile vile uko na tamaa ya kuwa kiongozi. Lakini wewe bado hujafika. Haujafika ligi ya kuwa kiongozi. Pigwa risasi. Unataka kubishana, unabishana, unabishana, unabishana na nani? Unataka kubishana, unabishana na nani? Sasa mtazamaji, kale kamanze na ambako basi wanafanyaga kazi na jamaa wetu, kuna kitu na ambacho kaliweza kujua na kanataka kumwambia jamaa wetu, kanataka kumfahamisha kijana wetu. Mwanzo kameona huyu Dr. ama ukipenda zaidi Mr. Dai
照片，
ni kama anamtumia jamaa wetu vibaya.
来一下这个，
Kama weza kuchunguza na kakaona hapa bila shaka basi Mr. Dai anamtumia kijana wetu vibaya, na sasa hapa bila shaka basi kanataka kuweza kumchanua kijana wetu Gauzi Fenga. Haya, tukuje kupata sasa naye manzi wetu Lina wakiwa na Dr. Wei.
自己想办法出岛吧。
我不是想出岛，你不明白。卓霸冻死那5个人是我同事，我们曾经一起研究风神，就是想利用废旧的卫星系统重新编程，改善全球气候。没想到他们被自己研究出来的东西给害死了。
Na kama kuna mtu na ambaye kuna na makasiriko ni huyu Dr. Wei. Mwanzo anadai kwamba na kweti yeye ndiye na babasi aliweza kutengeneza ule mtambo wa God of Wind.
却制作。
Lakini sasa wakati na ambapo umekuwa yani umeweza kumalizika kutengenezwa, watu wengine wanataka kuchukua cha nguvu. Unaona? Na angewaitisha usaidizi wakati na ambapo alikuwa anatengeneza ule mtambo, hata hawangetaka kumsikiza. Na sasa wao wenyewe wanahatarisha maisha yake juu ya kitu na ambacho yeye mwenyewe anamiliki. Na ndipo aliweza kumfahamisha mwanzo wetu kwa maana kweti ile hapa basi ule mtambo wa God of Wind ulikuwa umeweza kudesigniwa kutumika hapa basi kwa mambo ya global climate na kadhalika. Lakini sasa ikawa kwamba na kweti bado unaweza ukatumika kama silaha. Ukianguka mikononi mwa mtu mbaya unaweza ukatumika kama silaha. Ni for example mtazamaji, kama venye kisu ni cha kukatakata kitunguu, nyanya, pilipili hoho, pilipili karaga, pilipili kanogo na kadhalika. Lakini hicho hicho kisu kinaweza kikatumika vibaya, kinaweza kikatumika kama silaha. Vivyo hivyo ndivyo na ambavyo ile ule mtambo basi kwa jina God of Wind unaweza pia ukatumika. Ai, na mjichunge sana kisa na maana hapa bila shaka basi magaidi wameshafika. Majangili wameshafika, bado wanazidi kuwinda. Mwanzo wanataka ile God of Wind na bado wanamtaka Dr. Wei. Mwanzo wanajua Dr. Wei ndiye namba basi anajua kuoperate basi ule mtambo. Tuthiei, tuingieni ndani tutafuta hawa watu mara moja. Ala, wasidhanie kwamba na kwetu wao wanajua kujificha. Mwanzo ai, sisi tuko hapa na sisi ni wawindaji hodari. Walele yaye. Akina manzo wetu na wao basi wameweza kuchukua maposition na kura upande wa juu, kisa na maana sasa hawa magaidi ni wengi. Magaidi ni wengi na itakuwa ni noma sana kupigana na wao. Magaidi wamesha sense kwamba na kwetia kina manzi wetu wako kule upande wa juu. Ala, wamesha sense kwamba na kwetia kina manzi wetu wako kule upande wa juu. Shasha.
Daktari naye anaambiwa tafadhali usilete udaktari wako hapa, usianze kuuliza maswali mingi, itabidi basi uweze kunyamaza. Itabidi unyamaze kisa na maana magaidi wamejaa area zenyewe hizi. Kuna kitu yote na ambao mnaona? Ah, ni ulimo, hakuna kitu yenye iko hapa mkubwa. Hakuna kitu. Kama hakuna kitu basi si tuendeni kwenye na ambako tunaweza tukapata kitu. Bas, wacha tupande juu. Na sasa kwenye na ambako wanakuja ndipo pahali na ambapo akina manzi wetu wamejificha. Hai ni pahali na ambapo akina manzi wetu wamejificha wakiwa basi na Dr. Wei. Lakini huyu kufika hapa akashikwa na uoga. We, nasikia watu ukipanda juu sana unaenda kukaribia Mungu na anaweza kuona akuite. Unaona? Akahisi uoga ikabidi basi aweze kurudi. Na watu wanaweza kuwa wapi? Kumbe sasa akina jamaa wetu wamejishikilia pahali kama hapa. Cheki Dr. Wei. Dr. Wei walichomoka na kisha tumabasi wakaweza kujishikilia kwa dirisha ya wenyewe stara kama hiyo. Why? Magaidi wakawatafuta wakawakosa, na kwa hivyo wakataamburuka. Ala, wakaweza kutaamburuka kisa na maana hapa bishi wameweza kuwatafuta akina manzi wetu na kwa hakika basi wameweza kuwakosa.
知道他藏身的3号仓库，我带你去。
大家都精神一点。现在什么情况？魏博士的位置找到没有？
我们已经黑进岛上所有的监控系统，未发现韦博士行踪。
根据岛上卫星图像显示，
Wakati huo huo Dr. Dai aliweza kuitana na akadai anataka sasa hapa bishi kuweza kujulikana vizuri sana venye na ambavyo jamaa wetu ataweza kupatikana. Lakini mtazamaji, utaona kuna kademu na ambako basi kanazidi kuwasiliana na kijana wetu. Unaona? Kana kuaga kwa ofisi na kisha tima basi kana mdirect jamaa wetu basi kupitia na mitambo basi ya satellite. Na sasa kamefika pahali kakaona huyu Mr. Dai anamtumia kijana wetu vibaya, na kwa hivyo kanataka basi kuweza kumjajarusha kijana wetu Gao Zifenga. Kanataka kumjajarusha kijana wetu hapa basi Gao Zifenga. Walele yaye, kuna kitu na ambacho kalikuwa kanataka kumwambia sana, lakini simu yake jamaa wetu inaingia bado mteja.
大强，
Unaona? Simu ya jamaa wetu inaingia bado mteja, kisa na maana wako kwa msitu na hamna network. Sasa naye Dr. Wei alifika hapa akasema, ni olimo, ai, hii sasa kushida mtu akitembea ni olimo, mimi ni daktari nahitaji basi niweze kubebwa.
说
Kaulizo, unabebwa ubebwe na nani? Ni nani unaona anakaa kama nyanya yako hapa? Huh? Unabebwa ubebwe ubebwe na nani?
你们，
Lakini ndipo alimuuliza manzi wetu, hey, wakati mlionana na Zhao Feng
但他们的首领戴鹏跟这个卓霸关系很密切。
ulidai kwamba na kweti wewe ni mke wake.
说什么？
Je, ni kweli ama ni kipindi tu ulikuwa unampiga? Unajua siku hizi wanawake mnasema ati ni bwana yako, mara huu tunakuja kupata kumbe ni wa wenyewe. Eh?
卓霸
So ni vizuri uniambie kama ni kweli huyu jamani wako juu sasa mimi sitaki ati isemekanage huu tunaonekanaga na wewe na wewe ni mtu na ambaye una snatch mabwana za watu. So ni vizuri uniambie mapema kama mnajuana na Gao Zifenga.
还提到了高志峰，说高志峰杀了他不少弟兄。哎，我觉得点什么了？
Manzo wetu Lina
一
akaamua kumwelezea Dr. Wei. Mwanzo Dr. Wei kuna venye ambavyo basi anahisi huenda huyu manzi basi kuna kitu na ambacho basi anamficha. Unaona? Huenda kuna kitu na ambacho basi anamficha manzi wetu. Kwa hivyo manzi ikabidi bishi aweze kuelezea.
5年前，我和高
Akaanza kuelezea kwamba Eti jamaa wetu waliweza kupatana hapa barishika basi na manze mara moja, yani mara ya kwanza kabisa, kila mtu akiwa kwa mishona. Sikiza, waliweza kupatana hapa barishika basi mara ya kwanza kabisa, kila mtu akiwa kwa mission yake. Na kutoka siku yenyewe hiyo wakaanza kufanya kazi pamoja.
却又相。
Kutoka siku yenyewe hiyo wakaanza kuua magaidi kwa pamoja. Walala yai.
后来我们慢慢，
Na baada ya kumaliza basi mission, wakaamua kujuana zaidi.
因此
Wakajuana, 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 wakajuana kabisa, wakajuana hadi ndani ya macho, wakajuana hadi ndani ya uchafu ya masikio, wakajuana hadi ndani ya uchafu ya meno.
普通人
Ikafikia kwa manakweti sasa wanataka kuoana. Elewa mtazamaji, kabla uweze kuoa mtu ama uolewe na mtu, lazima kwanza ujue ndani ya masikio yake kuna kuwaga na uchafu ya grade gapi. Lazima ujue meno zake zinakuwaga hapa bila shaka basi na uchafu class number gapi. Lazima ujue kila kitu kuhusiana na huyo mtu mwenye namba unaoa ama anakuoa.
是我们最快乐。
Wakati na ambapo basi waliweza kuoana, wakabarikiwa hapa bila shaka basi na kijana mmoja. Manzi akadai ati ni baada ya mwaka moja waliweza kubarikiwa na mtoto.
年前的一
Lakini wakati moja kukakuingiliaga kikosi cha kimajangri. Wakati moja kuliweza kudunda kikosi cha kimajangri na ambacho kilifanya majambo za wa kikosi cha kimagaidi na ambacho basi kiliweza kufanya majambo. Mwanzo wakati gaidi aliweza kufika, akapiga mtoto risasi. Akapiga mtoto risasi. Sasa kupiga mtoto risasi, manzi akazubaa na jamaa wetu akazubaa. Oye yai. Mama akapigwa risasi ya bega star kama, yani akapigwa risasi ya mgongo star kama hiyo, ikatomokea kwa kifua chake. Akasukumiwa risasi ya mgongo ikachomokea hapa barishika basi kwa kifua chake hakika. Oye yai. Lilan akaweza kufanyia kwa majambos. Hai, sasa ulipigwa risasi ya kifua na bado uko hai. Kuliendaje?
醒来，
Ndipo manzi aliweza kumfahamisha, madaktari waliweza kudai kwamba na kwa mimi roho yangu haiko upande wa kushoto, hapana.
致富去见。
Unaona? Iko sehemu tofauti basi na pahali na ambapo roho za binadamu wengine zinakuwaga.
后来，
Manze akadai kwamba na kwa wakati aliweza kujisikia, alipata mtoto wake akiwa ameuawa na bwanake akiwa ameendwa na yeye.
位置和常人的
Akadai kwamba na kwa basi bwanake aliweza kuendagwa na yeye, na hakika hakuna kitu na ambacho basi manzi wetu angefanya.
心脏病，我的命一段时间
Hakuna kitu na ambacho basi manzi wetu angefanya, manake hapa basi mtazamaji unasikia magaidi walikuja na kisha basi wakaweza kumfanyia majambo za manzi. Akazidi kuelezea kwa maana kwati baada ya kupigwa risasi alikuja na kisha basi akaweza kuchukuliwa na Wasamaria wema. Wale Wasamaria wema wakaweza kumshughulikia hadi akaweza kupona. Na baada ya kupona ndipo na ambapo basi aliweza kumuwinda.
有成。
Ndipo na ambapo basi aliweza kumuwinda mdozi basi wa hichi kikosi cha kimagaidi kwa jina Zoba.
你说，
Aliweza kumuwinda Zoba na akampiga risasi ya kichwa. Punde si punde, ina maana bishi right on time, akakuingilia jamaa wetu Gauzi Fenga, akamwambia Dr. Wei, hamjuani na huyu mtu, mimi nimetumwa hapa ni kuokoe, kwa hivyo tafadhali kuja twende. Sasa manzi anashindwa, kwa nini huyu mtu wangu hanikumbuki? Kwa nini hanikumbuki? Mimi nilikuwaga mke wako, kwa nini Vavarai haunikumbuki? Lakini mtazamaji, jamaa wetu anapatwa na flashback kama hizo. Unaona? Anapatwa na flashback kama hizo. Akapiga risasi star kama hiyo, akamwambia wewe nitakuua vibaya sana. Manzi akamwambia huwezi ukaniua, mimi nilikuwaga mke wako. Lakini mtazamaji, Mr. Dai akadai akamwambia jamaa wetu usidanganywe. Huyo mwanamke anataka kuigiza box, otherwise ujue utakufa vibaya sana. Dr. Wayne anamwambia jamaa wetu, huyu dema amenielezea kila kitu, ati yeye ni mke wako. Okay. Niue basi. Kabla wacha kuingizwa box, uwe yeye. Ha? Huyo dema ametoka kwa kikosi kingine, anataka sasa kuja kuchukua kazi yetu. Anataka kuja kuchukua kazi yetu. Wewe.
Anza na shida sasa, nitafanya namna gani? Wewe ni bwana yangu, wewe ni bwanangu, na kwa hakika nashangaa sana kwamba nakweti haunikumbuki. Nashangaa tena zaidi kwamba nakweti haunikumbuki. Anajaribu kusikizwa mtazamaji na Mr. Dai, lakini mitambo ikaharibika. Ngai no njũrage mũndũ, no ndĩmũrage inyuothe inyuĩ, naweza nikawaua nyinyi wote. Kimekasirika. Amekasirika venye ambavyo hujawahi ona sasa hapa basi basi Mr. Dai. Lakini mtazamaji, yule correspondent aliweza hapa basi basi kuweza kumwekea jamaa wetu, akamwambia sikiza, huyo mwanamke ni mke wako, mlikuwaga na mtoto. Yatiriri, kwani nitaenda hivi nikukumbuke? Manzi akamtazama katikati ya macho, lakini right on time magaidi wakachomoka. Wakati magaidi walichomoka, ikabidi sasa hapa basi basi waweze kukabidhiana na wale majangori shasha wake Zoba. Punde si punde, picha Mr. Dai wakiwa na mdozi wa magaidi. Nani ameweka ile picha? Kale ka correspondent. Kwa nini? Mwanzo mtazamaji, ni kufahamisha kinagaubaga, huyu Mr. Dai wakiwa na Zoba wanafanyaga kazi pamoja, licha na kwa hapa basi basi Mr. Dai ni mtu wa serikali, ni mtu na basi anafanyia serikali kazi. Wewe ndio umenianika hii. Umefanya nijulikane kwamba na kwa mimi tunafanya kazi na magaidi. Kufa. Akakapiga risasi ya kichwa kukata ambariza. Na kisha akampatia hapa barashika basi yule mamuruki wake shasha. Huyu manza mtazamaji, usimuone hapa barashika basi akiwa amepotea stara kama hiyo, ukadhania kwamba na ni mchache. Huyu ni masenari shasha. Huyo ni masenari. Akaabua aweze kuangamiza wanajeshi wote wa serikali na mabasi wa area hizi, na kisha hatimaye aweze kuchukua hapa barashika basi kuweza kuvaa magwanda ya kazi, aweze kufanya majambo za shasha. Why? Aisha, huyu ni waya ya umeme. Usimuone akikutazama na tumacho stara kama hiyo ukafikiria kwamba na kwa she's a wife material. Usione akiwa na tumapua tuzuri stara kama hiyo ufikiria kwamba na kwa she's a wife material. Usimuone akiwa na toromo twega ufikirie kwamba na kwa she's a wife material. No, she's not a wife material, but she is a killing material. She's a death material. Why? Ra. Amepatiwa majukumu sasa kuweza kuretrieve hapa barashika basi ile God of Weed toka. Alafu sasa check mtazamaji kwa hapa barashika basi hadi na shield, ako na shield na babasi na kinga marisasi hayai, akazingirwa stara kama hiyo, lakini bado ana kinga marisasi. Tazama wa ai, ni mamuluki mudedri tena zaidi, huyu ni masenari moja mudedri tena zaidi. Tazama wa aya, anaondoki marisasi, yuondokea marisasi stara kama hiyo, kisha unapata umeuawa vibaya sana. We ala, anahepea marisasi na kisha tima basi ukufumba na kufumbua macho, ai, unapata amekuua vibaya sana. Jamaa wetu akatupiwa makobora. Wala la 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 la, Dr. Wei, Dr. Wei, chomokeni bio bio, kisa na maana kumetupwa makobora. Bahati ni kuwa wenye ambao wanatupa zile makobora hawajui kupima. Otherwise kama wanajua kupima ingekuwa basi ni noma sana. Kwenda kuamuka. Manzi wetu akaongezewa risasi. Na hakika hapa ndipo na ambapo sasa jamaa wetu alimkumbuka manzi wake vilivyo. Wakati anamkumbuka akakamatwa na akapelekwa kwa territory za magaidi. Akiwa kwa territory za magaidi akazidi kukumbuka kwamba na kweti baada hapa bila shaka basi ya mke wake kuweza kuvamiwa pale manyumbani, mwenye alikuwa ametumana ni huyu Mr. Dai.
师傅，我也是逼不得已，我是看着你长大的。你跟你父亲一样，具有超强的天赋，但你没有他那样的决心。我们为了我们心中的正义，他甚至可以牺牲生命。
Ya mke wake basi mtazamaji kuweza kupigwa hapa bila shaka basi risasi pale manyumbani, venye na ambavyo basi yaliweza kukamata kwa basi na huyu Mr.
别浪费
Dai wakiwa na Zuoba.
事情你都不懂，所以我只能帮你做出正确的，
Akaambiwa sasa wewe tutakutengeneza tuweze kuerase memory yako na kisha hatimaye tukutumiage kwa biashara zetu.
帮你删除。
Unaona? Tutakuwa tunakutumia hapa bila shaka basi kwa mission zetu. Tuta erase memory yako. Kila kitu na ambacho ulikuwa unajua utakisahau. Kila kitu na ambacho ulikuwa unafikiria kwamba ni kotini chako utakisahau. Yes, monene. Huyu sasa ni Zuoba. Zuoba. Kumbuka Zuoba alishauawa. Hii ni jamaa wetu anakumbuka. Asante. Na wakati alikuwa anakumbuka hii yote, already tayari basi wameweza kukamatwa na wakaletwa kwa territory za Majangoria.
丽娜，
Lina. Lina. What? You remember me? Dear, my dear, I remember you.
终于想起我来。
Kai, nilikuwa na shida kwa nini bwana yangu anashindwa anakosa kunikumbuka? Siwezi nikasahau na wewe my dear. Hakika waliweza kunifanyia majambo, waliweza kunifanyia mabaya, wakanitenda maovu, na sasa this time round nikipata nafasi they gonna pay for it. Waliweza hata kuerase memory yangu, wakaerase memory ili hapa bishi niweze kusahau na wewe. Lakini sasa my dear, sasa my dear, hakika I remember you.
这一切
Wakaambiwa wacheni mambo ya kukumbukana hapa. Jueni venye ambavyo mtatoka hapa. Niki mwana ngoma nyingi uguo. Mimi ni daktari na ndiye ambaye nang'ang'ana kujitoa hapa. Nyinyi ni wanajeshi, badala mng'ang'ane kunitoa hapa, mimi ndiye ambaye najita. No, ni ulimo. Dr. Wei amekasirika.
卓霸人
Dr. Wei amekasirika venye ambavyo hujawahi ona.
来讲，
Why? Amekasirika venye na ambavyo haujawahi ona.
让你把我
Walele yaye.
来落入戴鹏手里。呀呀呀呀呀！不堪设想。两位大侠，想想办法啊，怎么办吧？
Come on. Jueni venye tutatoka hapa. My dear. Yaani mimi nawaambia venye tutatoka hapa, nyinyi na nyinyi mnaanza kuitana my dear. Hema. Hii sasa ni mapenzi ama ni kurogwa? Huh? Hii ni mapenzi ama ni kurogwa?
这个结果。
Mimi najaribu kuonyesha venye ambavyo tunafaa tutoke hapa. Hamusikii, mnataka tu tukufia hapa. Wakati huo huo. Sasa kumbuka mdozi kamili sasa mtazamaji amekuwa ni huyu Gafudha.
朋友们，我干爹被他们害死，啊！
Mnajua sasa mimi ndiye kinara, kiongozi, seneta, gavana, MCA. Mimi ndiye kiongozi. Nikisema uiname nikukata kanyama, unainama mara moja. Leta huyo daktari. Daktari akakujiwa. Hawa kufungulia daktari venye walifanyiwa, cheki. Nyinyi mnafungulia daktari, mnafungulia daktari. Daktari, daktari, inda. Badala aunde yeye ni kuua anaua. Badala ya tibu yeye ni kuua anaua. Daktari mgani huyu? Lakini ni venye na ambavyo situation ilivyo. Basha. Sasa najua mkiamuka tunaenda kupiga watu. Twendeni tukapiga watu. Hawa kuamuka wakaanza mapenzi. Oh my dear. Oh my dear sweetheart. I missed you so much, sweetheart. I also missed you so much, so, so much. I missed you more than much, my dear. We, ni nini mnafanya sasa? Ha? Utokue. Sasa tukufe ati kwa sababu mumekumbukana. Wacheni mambo ya mapenzi, mtaenda kumalizia. Mimi sitaki kwenda. Oh, hautaki kwenda. Sasa mnataka nikufia hapa. Daktari mzima mtu na ambaye anatengeneza mpaka mtambo. Hata hivyo, hapa British basi wakasema mapenzi ni baadaye. Wacha kwanza tujue venye na ambavyo tunachomoka area zenyewe hizi basha.
Kijana wetu hapa basi Gauzi Fenga. Gauzi Fenga Kamanzi ketu na Carolina wakiwa na Dr. Wei wase, chomokeni huko ndani, chomokeni upande wa ndani waseia. Hapa bishi wanateremka stara kama wakati wakaona hapa bishi kumeweza kujaa magaidi area zenyewe hizi. Dr. Wei akaambiwa daktari, basi tuzubaishie hawa watu, zubaisha hawa watu. Mimi najua kuwazubaisha. Wacha nikuonyeshe venye nitawazubaisha. Wacha nikuonyeshe venye na ambavyo nitawazubaisha. Sasa daktari alichomoka. Mtazamaji cheki, daktari alichomoka akapata magaidi.
我是
Habari ya kamu jeshi. Mumesikia hii mambo ya BBI. Wakati wanataka kuuliza mambo gani? Wakapata wameshaonyeshewa marisasi kumalizwa. Wala la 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 la. Wao wanajitayarisha kuuliza mambo gani, lakini walipata waonyeshewa marisasi vibaya tena zaidi basi na akina jamaa wetu. Why? Asante sana. Marisasi zake jamaa wetu zikaisha. Chukua pistol na kisha oya oya, ona wewe oya. Na wewe manze, hata zangu zimeisha. Chukua pistol, asante sana. Kinara mwenyewe ndiye huyo. Kinara mwenyewe ndiye huyo kwa jina Gafudha akachukua hapa bila shaka basi ile ule mtambo na kisha hatimaye basi akaamua kuchomoka, akachukua God of Wind akaamua kuchomoka. Why? Aisha amechomoka hapa bila shaka basi na ule mtambo basi kwa jina God of Wind. Wala la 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 la. Why? Unaenda wapi? Mimi sifikiriaga tu risasi inakuwaga chungu hivyo. Oi, tafadhali msiniue. Kwetu ni kiahiti. Shogwa. Dr. Wei anawauliza we, kwa nini muue mtu na ambaye leo tayari amesema kwao ni kiahiti? Sasa mtu na ambaye ametoka pahali kunaitanishwa na fisi, kwa nini mumuue? Na mnasikia yenyewe huyo mtu ako na shida zake. Welele yai. Huyo mtu ako na shida zake. Lakini right on time. The Beauty Killer. The Beauty Killer akakuingilia. Na sasa mtazamaji hapa bila shaka basi huyu Beauty Killer, Beauty Killer ni hatari kisa na maana hapa bila shaka basi mpaka ako na shield ya kuweza kujikinga marisasi. Beauty Killer ako hadi na shield ya kuweza kujipiga, yani kukinga marisasi.
我再给你最后一次机会，不要做错误。
Kisha wakafahamishwa Monenekon anataka kubonga na nyinyi, especially wewe jamaa wetu.
最得意的学生，
Kabua wewe kijana, nilikutrain. Kunitrain ama kuniharibia maisha? Ha? Hakuna kunitrain, ulinitrain ni kuniharibia, uliniharibia maisha. Ukafanya basi kuerase memory yangu, ukaua mtoto wangu, ukaua mtoto wangu na ukafanya nitengane na mke wangu basi kwa miaka. Akaambiwa sasa, wacha kutenganishwa na bibi yako, sasa nataka mkufe msahaulike. Wacha sasa venye na ambavyo unalalamika ati ui niliwatenganisha, sasa nataka utadikwe ukufe uishe. Na sio wewe peke yako, wewe pamoja na demu yako. Basha. Dr. Wei ako area.
口口声声说
Dr. Wei akadai sasa ili hapa barishika basi huyu Gadhe awache kujigamba, ili Mr. Dai awache kujigamba, akaamua kuharibu ule mtambo. Lakini Beauty Killer akafahamishwa asije akakubali. Basa Beauty Killer na kina jamaa wetu sasa. Kwanza anapigwa vita ya Muhiriga, anapigwa vita ya familia sasa. Mwanzo huyu ni bibi na bwana, naye Dr. Wei akaamua basi kuweza kuactivate self destruction kwa ule mtambo. Hawa na wao ile kugongwa wanagongwa, unagongwa manze, unatapika damu, unagongwa unatapika damu, na hapa bila shaka basi wa la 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 yayi, unagongwa unatapika damu zaidi hapa bila shaka basi, na huyu Beauty Killer, oh, Beauty Killer, Beauty Killer, Beauty Killer, ai, amekuwa hatari kubwa tena zaidi. Self Destruction. Ameweza kuweka hapa basi self destruction, ule mtambo basi uweze kujiharibu wenyewe. Mwanzo hawa watu basi wanataka kuweza kubenefit nao, na sasa wanataka kuutumia vibaya. Dr. Wei, Dr. Wei wekwa kando, jamaa wetu. Kwanza Dr. Wei akasukumiwa kisu cha pigwa kisu cha kifua. Dr. Wei sukumiwa kisu cha kifua vibaya sana, kisha akaamua kustopa hapa basi ile self destruction, lakini jamaa wetu walicheki wakaona hapana, Dr. Wei hata kufa for nothing, lazima huo mtambo basi uweze kuwa destroyed, na ukitaka kuweza kusimamisha tunakunyorosha. Kamata wala la la la, kamata ingine yeta. Lakini mtazamaji, Beauty Killer bado ni mudedri. Beauty Killer bado ni mudedri. Beauty Killer bado ni mudedri. Kisa maana hapa basi anamvamia manzi wetu stara kama hiyo. Sekunde ni chache, sekunde ni tatu, mbili, sekunde mbili zikaweza kusalia. Huyu kufika akapata it is too late. God of Wind ile satellite ikaweza hapa basi kuweza kuripuka. Sasa Beauty Killer akatoka na wazimu shusha. Beauty Killer akaweza kutoka na wazimu. Beauty Killer is now angry. Na sasa ametokwa na wazimu. Jamaa kutoka Kongo kwenda kuanguka, kashikiliwa na mke wake. My dear, wacha kuanguka my dear. Kwani unafikiria naanguka juu ya kutaka? Si ni kutadikwa? Hey, bye. Ni ile kutadikwa, nimetadikwa. Walala yaye. Faster faster hapa bishi kuweza kuchomolewa ama kuweza kutolewa pahali na ambapo ni riski. Lakini bado Beauty Killer kiko area zenyewe hizi. Beauty Killer kwa area zenyewe hizo. Akamkamata manzo wetu Lina, kisha kaanza kumnyonga. Anataka kumwekelea moja amuue, lakini jamaa wetu akacheka akaona bibi yangu na tu, ni saizi nimekukumbuka never. Kampiga kisu cha spinal cord. Beauty Killer, Beauty Killer kitu gani? Beauty Killer akasukumiwa kisu cha spinal cord akauawa. Mr. Dai hakuamini. Mr. Dai hakuamini kuona kwamba na kwa masenara wake mudedri tena zaidi basi kwa jina Beauty Killer hakika ameweza kuuawa. Na kisha jamaa wetu akakuja akamfahamisha sasa hapa basi, wewe Mr. Dai, wewe Mr. Dai, najua uko hapo, najua uko hapo na najua unatazama.
我知道，
Get ready mwanzo, I am coming for you.
我来了。
Kaa tayari mwanzo na kukujia. Sasa mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana. Cha kila kitu na ambacho umeona hapo, hiyo ilikuwaga ni game. Hiyo ilikuwaga ni game, na kama uko na makasiriko na mimi ukuje unipate pahali niko unipige. Otherwise umeona game. Na mwenye alikuwaga anaicheza ndiye huyu sasa jamaa wetu shasha. Kila kitu na ambacho tumeona hadi hiyo story mtazamaji na ambao umeona hapo, hiyo ni video game. Unaona, hiyo ni video game. Mwanzo ukweli wa maneno ni kwamba na kwati mke wake jamaa wetu alikufaga kwa road accident. Unaona? Alikufaga kwa road accident. Huo ndio ukweli wa maneno. Mke wake jamaa wetu alikufaga kwa road accident, na baada ya kuiaga dunia jamaa wetu alikuwa anajaribu kufanya kitu na ambacho basi kitafanya aweze kusahau na awache kujilaumu kwa kuweza kusababisha kifo cha mke wake. So hiyo yote mtazamaji, na ambao hapa bila shaka basi tulikuwa tunaona hiyo ni game, na ile game jamaa wetu aliweza kupatia na huyu Scarface. Scarface akamwambia ukitaka kujua jaro za mayo kam ni kushow jaro za mayo, unashika mai kuna wachiria mi wewe kama kishedha. Scarface akamwambia mimi nitakusaidia kuweza kuheal, nitakusaidia kuweza kuheal, nitakuonyesha vitu na ambazo utakuwa unaona. Kwa hivyo leo mtazamaji, umeona game live.
Live. Nimekuonyesha game tangu mwanzo hadi mwisho. Na nasema kama uko na ubaya na mimi, kama umekasirishwa na mimi ati juu ya kukuonyesha game, nipata pahali nimekaa, niko hapa ndiye huyu sasa mimi nakuongelesha nikiwa nimekaa chini, kuja unipige. Ala, kwani horganiri kama githaka. Asante sana. Ikawa ndivyo hivyo. Game over na jamaa wetu akazidi kuendelea hapa barishika basi kupona. Akizidi kurecover nami nikicheka rutikana naona picha retu Ravager. Dakika ni za mwisho mwisho. Na mtazamaji, kumbuka hapa barishika basi kuna ile sikiza tuna namba basi inajulikana kama vile asanti kwa kunipigia, na kuipata ni virahisi sana. Mwanzo una dial star 811 star 239 hash na unakuwa umeipokea star 811 star 239 hash na unakuwa umepokea. Asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako. Asante sana.